Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Rika sataraba.
Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya! Unaweza ukaketi. Tunawashukuru waimbaji kwa ajili ya kipindi hiki cha ibada ya sifa kilichotangulia. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa, zimetufunika sana. Tumeambiwa leo ni siku ya maombi. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa hichi kibali cha kuwepo siku ya leo. Ninamshukuru mchungaji ambaye ameendelea kunialika kuwepo mahali hapa. Mimi na familia yangu wote tu wazima, na tunawasalimu katika jina la Yesu. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Wakina mama wa Kibamba, Bwana Yesu asifiwe. Wakina baba wa Kibamba, Bwana Yesu asifiwe. Vijana wa Kibamba, Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji aliniambia leo ni siku ya fungu la kumi, lakini pia aliniambia leo ni siku ya maombi na maombezi. Lakini ninakumbuka jana na juzi tulikuwa tuna maombi ya malango ya mwezi wa 9. Kwa hiyo leo ni kama tunahitimisha kwenye hii ibada, na kabla tujaomba ninataka nikuletee neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nina kichwa kinachosema unganisha fungu la kumi na maombi ya toba ili kuondoa laana. Unganisha fungu la kumi na maombi ya toba ili kuondoa laana. Neno la Mungu tunalipata kutoka kitabu kile cha Malaki sura ya 3 mstari wa 7 mpaka ule wa 9. Unganisha fungu la kumi na maombi ya toba ili kuondoa laana. Malaki sura ya 3 mstari ule wa 7 mpaka ule wa 9. Nisome katika jina la Yesu. Nisome katika jina la Yesu. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Amen. Kama umesikiliza hiyo mistari niliyoisoma hapo mwanzoni vizuri, wito Mungu anaoutoa wa kwanza kabla hajasema tumtolee fungu la kumi, tumtolee dhabihu, wito anaoutoa wa kwanza anasema nirudieni mimi. Hakuna namna tunaweza tukamrudia Mungu pasipo toba. Hakuna namna tunaweza tukamrudia Mungu pasipo toba. Kwa sababu ameeleza sababu za kumrudia. Anasema ni tokea siku za baba zetu. Maana yake hatujaanza sisi hilo kosa. Walianza baba zetu ambao wapo na wengine hawapo. Walianza kosa la kumuibia Mungu. Walimuibia Mungu nini? Walimuibia Mungu dhabihu, walimuibia Mungu zaka, ambayo ni fungu la kumi. Sadaka ya fungu la kumi ni moja ya sadaka ambazo si za hiari. Unajua kuna zile sadaka za hiari, si ndio? Unajisikia kwamba nimtolee Mungu kwa kuwa amenitendea hichi na hichi na hichi. Lakini sadaka ya fungu la kumi kwa Kwa mtazamo wa hii mistari ambayo tumesoma, ni sadaka ambayo ni ya lazima, ni sadaka ya kisheria, na usipoitoa ina madai. Mungu anaweka kama deni na anakuhesabu wewe kama ni mwizi. Ndio maana anapotuhesabu kama ni waizi, na kwenye amri zake alisema kwamba tusimuibie, anatamani kutuadhibu, lakini hapo hapo anakumbuka rehema zake, anatukumbusha kwamba tumrudie. Ndio maana siku hii ya leo nimekwambia unganisha hilo fungu la kumi ambalo unalileta madhabahuni na maombi ya toba. Halafu tunapomuibia Mungu fungu la kumi, laana haiji kwa mimi peke yangu niliyemuibia, inakuja kwa taifa lote. Ndivyo ule mstari wa 9 anasema kule mwishoni, anasema naam, kwa sababu hiyo taifa hili lote limelaaniwa. Kwa hiyo taifa linaweza likakaliwa na laana si kwa sababu nyingine yoyote, kwa sababu tumemwibia. Tumemwibia nini? Tumemwibia fungu la kumi. Nilipokuwa ninaandaa hili somo, huku ndani ya moyo wangu nikaanza kusikia sauti za watu wengi ambao huwa wanatoa fungu la kumi, wakiniambia, mchungaji, ile somo halituhusu maana sisi huwaga tunatoa. Nikamuuliza Mungu, kwa nini sasa unasema niwaambie watubu kabla ya kutoa? Ni kwa sababu pamoja na kwamba unatoa, lakini bado uko chini ya laana, kwa sababu hukuanza wewe kuiba, walianza wazazi wako. Na Biblia inasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao, si ndio? Hata kizazi cha tatu na cha ngapi cha wanichukizao. Na hapa anasema hii dhambi haikuanza leo. Na kwa sababu hiyo hata kama unatoa fungu la kumi, bado zile baraka ambazo unatarajiwa kuwa nazo ziko chini ya kiwango. Kuna mchezaji ambaye kuna kiwango chake ambacho akikicheza mnasema leo mchezaji fulani amecheza kwenye kiwango chake. Lakini akicheza chini ya kiwango chake mnasema amecheza chini ya nini? Ya kiwango. Nikamtafakari mtu ambaye anamfuga kuku, akamwekea mayai 20 ayatamie, si ndio? Alafu yule kuku baada ya siku 21 yule kuku akaangua mayai 10. Kuku atakuwa na furaha, atawaita na watoto wake, atapiga zile kelele zake kokokoko, atawaita watoto wake akifurahia kwamba ameangua. Lakini wewe mmiliki wa kuku unajua kabisa huyu kuku amecheza chini ya nini? Kuna watu wako hapa ambao Mungu kuna vitu ameviweka ndani yao, lakini kwa sababu ya laana ya kutokutoa fungu la kumi ambayo hajaanza yeye, imekaa juu yake, anacheza chini ya kiwango. Kuna watu ni matajiri ndio, lakini Mungu akikutazama kule mbinguni anajua kabisa yako mayai 10 yameharibika hukuyaangua, umecheza chini ya kiwango. Wewe ukijiangalia unasema mchungaji, kwa kweli nimeziona baraka za Mungu kwa sababu ninatoaga fungu la kumi. Lakini Mungu akikuangalia anajua bado kuna mayai mengine yalibaki yakaharibika kwa sababu ulitakiwa kuwa na vitoto vya kuku 20. Kama leo hii una nyumba 4, Mungu alitamani uwe na 10. Kuna watu hapa Kibamba wako kwenye level ya maisha ambao hata sisi wengine tukiwaangalia tunajua kabisa hawa wako level ya juu, lakini Mungu akiwaangalia anajua hawajafikia kiwango. Lakini kwa sababu ya laana. Biblia katika kitabu cha Maombolezo sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7 anasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa, watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri na Waashuru mkono nao ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua nini? Maovu yao. Biblia inasema kitukuu cha Ibrahimu Lawi alihesabika kwamba ametoa fungu la kumi, lakini aliyetoa ni babu yake Ibrahimu. Kwa hiyo kama babu yako au babu yako hakutoa fungu la kumi, vile vile na wewe unahesabika kwamba uko chini ya laana. Kama huyu kitukuu alihesabika kwamba ametoa, lakini hakutoa yeye, ni babu yake alitoa. Vile vile kama hangekuwa hajatoa, maana yake angehesabika kwamba na yeye hajatoa. Ndio maana nikakwambia unaweza ukawa wewe sasa hivi unatoa, ni kweli unatoa, lakini hukutubia hiyo dhambi ambao walifanya hao waliokutangulia. Na shida ya fungu la kumi kuacha kutolewa, nimesema hapo mwanzo, laana inakuja kwa taifa zima. Nina mifano michache ninataka nikupe, alafu twende tukaombe. Biblia inasema kwenye hichi kitabu cha Maombolezo, urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Ninatamani urudi pale nyumbani kwenu, pale kijijini kwenu, uangalie ule urithi ambao wewe ndio ulipaswa kuwa nao, kama kweli leo unao. Lakini si tu pale nyumbani kwenu au pale kijijini kwenu. Ninatamani uliangalie taifa letu la Tanzania, alafu uanze kupiga picha kwenye maeneo mbalimbali, alafu uangalie, kwa sababu Mungu alitupa hili taifa kama urithi. Uanze kuangalia kama kila eneo ambalo lipo Tanzania kama bado liko mikononi mwetu. Linaweza likawa liko mikononi mwetu kwa sababu sisi ndio wamiliki, lakini ni wageni wamekuja wamekaa hapo, wao ndio wanachuma faida. Baba zetu walitenda dhambi. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Maombolezo, maji yetu na kuni zetu tunafanya nini? Tunauziwa. Wale wazee wa zamani watakubali kwamba walikuwa hawanunui maji, walikuwa wanaenda chemchemu, wanachota maji, wanakuja kutumia nyumbani. Walikuwa hawanunui kuni kwa maana ya nishati, si ndio eh? Walikuwa wanaingia tu, miti ilikuwa imejaa kila mahali, wanaingia, wanaokota kuni, wanawasha moto, wanaendelea kutumia. Mkuu wa kanisa kwenye mkutano juzi alipokuwa anazungumza, jambo mojawapo ambalo alilisema, alisema tuna makaa ya mawe lakini yanatoka yanaenda kutumika wapi? Nje. Sisi hatupati faida yake. Ni kuni zetu hizo, si ndio eh? Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya laana. Laana imesababishwa na nini? Na watu kuacha kutenda yale ambayo Mungu ameagiza. Na moja ya agizo ambalo Mungu ameliachilia ni kutoa fungu la kumi. Anasema kwenye kile kitabu cha Maombolezo tulichosema, anasema tumewapa Wamisri mikono, tumewapa na Waashuru mikono ili tule chakula. Asikiaye na afahamu. Ukiona unaenda kutoa mkono kwa mtu ambaye amwabudu Mungu ambaye wewe unamwabudu ili aje akusaidie upate chakula cha kila siku, maana yake kuna namna ambavyo uko chini ya laana.
Tunapoona kwamba wako dada zetu ambao wapo huko wanatoa baadhi ya miili yao ili wapate chakula cha kila siku, kwa sababu wengine ukiwafata pale ukawahoji watakwambia mchungaji au rafiki yangu, mimi sipo hapa kwa kupenda, hali ya maisha imekuwa ngumu, kwa sababu hiyo ni bora nitumie mwili wangu ili watoto wangu wale ninaowalea, nilioachiwa na ndugu zangu ambao ni marehemu, nilioachiwa na baba na mama wapate kusoma. Wametoa mkono wa shirika kwa Waashuru na Wamisri. Huna sababu ya kulalamika kwa sababu ya maandishi ambayo watu wamefanyia kazi ili waweze kuleta faida kwenye nchi, kwa sababu wewe kama Mkristo uliwekwa kama mlinzi kwa njia ya fungu la kumi ili tusitoe mkono kwa Waashuru na Wamisri ili tupate chakula. Lakini kwa sababu umeacha kutumia tu hata hiyo nafasi ya fungu la kumi kutoa, imefikia mahali lazima tutatoa mkono kwa Waashuru na Wamisri ili tupate chakula nchini. Ndio maana leo Mungu anatuita tutoe fungu la kumi kwa toba. Kwa nini? Kwa sababu akikosea mmoja na wewe ndani ya taifa unapata adhabu. Ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 38, kasome kwa muda wako, utakutana na habari ya Sodoma na Gomora. Utakuta kule ndani aliishi mtu anayeitwa Lutu, ndugu yake Ibrahimu, si ndio? Biblia inasema yeye alienda katika njia iliyo sawa pamoja na watoto wake. Kule dhambi iliyokuwepo ilikuwa ni ile dhambi ya uzinzi na uasherati na usagaji na ushoga, vilikuwepo kule. Kwa hiyo vikamchukiza Mungu. Mungu alipoamua kuja kuadhibu, kilichomsaidia ni ndugu yake. Lakini pamoja na kwamba huyu Lutu aliokolewa, lakini ujue na yeye alipata hasara. Kwa sababu hata kama alihamishwa kabla mji haujachomwa, huwezi kuniambia kwamba alihama na nyumba aliyoijenga, huwezi kuniambia kwamba alihama na mashamba yake, huwezi kuniambia kwamba aliweza kuswaga mifugo yake yote akaondoka nayo. Lakini Biblia inasema aliondoka yeye na mke wake na watoto wake, na bado mke wake akabaki njiani. Lakini kosa alikuwa lina nani? Ni la kwake. Ni watu wengine walikosea, mji mzima ukachomwa moto. Ukirudi katika kipindi kile cha Nuhu, gharika ilipokuja, ndiyo ni kweli Nuhu alijenga safina, ni kweli alikuwa hana makosa, yeye na watoto wake wakaingia kule kwenye safina. Lakini maji, mvua iliponyesha, Biblia hainiambii kwamba Nuhu alibeba na nyumba yake akaiingiza kwenye safina, hainiambii kwamba alibeba wanyama wake wote, aliambiwa achague hapo wawili wawili, si ndio? Maana yake wengine waliangamia. Uchumi wake ulikatika. Kuna dhambi watu wakiifanya mbele za Mungu, ni kweli wewe na roho yako mtaokoka na baadhi ya vitu, lakini vingine vitaishia njiani. Tunapoacha kutoa fungu la kumi, Biblia inasema kule mwishoni kwamba hebu nijaribuni muone kama sitamkemea yule alaye. Maana yake tunapoacha kutoa, yuko alaye anaingia anaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Korona ilipokuja, ni kweli si wewe ukugua, watoto wako hawakugua, mke wako hakuugua, lakini huo moto ulipotoka mbinguni ulipokuja ukaharibu uchumi wa mataifa mengi likiwemo la kwetu, si ndio? Kwa hiyo pamoja na kwamba wewe unatoa fungu la kumi, lakini adhabu ilipokuja na wewe umepata sehemu yako. Tunapoacha kumtii Mungu, leo hii tunalalamika kwamba vita ya Urusi na Ukraine imetusababishia, tunatoa na visababu mbalimbali, na mafuta yanapanda bei. Ni kweli unatoa fungu la kumi, lakini uchumi wako unaenda ndivyo sivyo, kwa sababu kinapopanda wewe hata kama unatoa fungu la kumi hauepukiki.
Na wewe unaingia huko. Musa alipopanda kwenda kumwabudu Mungu kule mlimani, na baada ya hapo akapewa amri 10. Huku chini ndugu zake wakafanya kosa la kutengeneza ndama wa shaba, si ndio? Wakaanza kumwabudu. Baada ya kukaa siku 40, Mungu akamwambia ndugu zako kule chini wamejaribu, nitawaangamiza wote na kukufanya wewe kuwa taifa. Musa alipoteremka akawaombea toba na akateremka huku chini akaja akauliza ni nini mlichokifanya. Kwa hiyo ikabidi tena Musa arudi siku 40 zingine kule mlimani kwa ajili ya kwenda kufanya kitu kile kile alichokuwa anakifanya. Aliyekosea sio Musa, si ndio? Ni ndugu zake. Kwa hiyo maana yake maisha ya Musa yalibaki kwa siku 40 zingine pale pale yalipokuwa, sawa na wale ndugu zake ambao wao ndo walikosea. Unaweza ukawa sio wewe umemwibia Mungu hilo fungu la 10, lakini wako wazazi wako, wako ndugu zako ambao wamemwibia Mungu fungu la 10, wako Watanzania wenzako waliomwibia Mungu fungu la 10. Na kwa sababu hiyo kiwango chetu cha maisha kimebaki pale pale kwa siku zingine 40 kwa sababu wako waliofanya kosa. Ndio maana unapokuja kutoa fungu la 10, nimekwambia lazima uunganishe na maombi ya toba. Ndio wito ambao tumepewa kwenye hii mistari ya kwanza, anasema nirudieni mimi. Mungu leo anatafuta mtu. Kwenye kitabu cha Ezekieli anasema nami nikatafuta mtu atakayesimama ili niweze kuliponya boma, wala sikuona huyo mtu, kwa sababu hiyo ghadhabu yangu iliteremka. Lakini leo Mungu anakutafuta wewe. Hataki utoe tu hilo fungu la 10 kimazoea, hataki utoe kama sheria. Maana unaweza kuta umetoa lakini bado uko ndani yake umemwibia. Ni kweli tunaona umeleta bahasha hapa ya fungu la 10, lakini je, tukirudi kwenye mahesabu tukapiga mahesabu vizuri, ni fungu la 10 kweli umeleta au ni la 9? Kuna watu wanasema wanaotoa fungu la 10 ni wale ambao wanapata malaki, wanapata mamilioni, wanapata nani. Lakini Biblia inasema fungu la 10, maana yake ukipata shilingi 500, Mungu hakudai zaidi ya 500, zaidi ya shilingi 50. Anakudai shilingi ngapi? Kwa nini inapofika saa ya kutoa fungu la 10 tusione watu wote huku mbele? Bwana Yesu atusaidie. Biblia yangu inaniambia Kornelio alitoa sadaka. Kwa njia ya utoaji wake wokovu ukaingia nyumbani kwake. Haukuja kwa Kornelio peke yake, ulikuja mpaka kwa watu ambao walikuwa hawajui hata kama huyu baba yao anatoaga hiyo sadaka. Ndio maana leo hii wewe ukitoa sadaka ya fungu la 10, nenda mbele za Mungu kwa toba na rehema. Mwambie Mungu, ni kweli kabisa ninakuletea. Ninajua wako Watanzania wenzangu ambao uwaga wanakuibia. Ninajua baba zangu na mama zangu walikuibia. Ninapokuja mbele zako na ili fungu la 10, ninaomba toba e Bwana. Ninaomba uturehemu kwa kukuibia. Ninaomba utusamee kwa kukuibia. Nami ninasimama kwa niaba yangu mwenyewe na kwa niaba ya ndugu zangu. Ninaomba wokovu utakapokuja usije kwangu mwenyewe, uje kwa ndugu zangu, uje kwa Tanzania nzima. Maana ninajua ukija kwangu na kwa ndugu zangu na kwa Tanzania nzima, wote tutafanikiwa. Hakuna atakaye kwenda kwa mwenzake kumwambia naomba chumvi. Hakuna atakaye kwenda kwa mwenzake kumwambia ninaomba nguo ya kuvaa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu umekubali kwenda mbele za Mungu kwa toba, ukiwa na fungu lako la 10, ukimwambia Mungu, mimi nimesimama kwenye nafasi yangu, lakini najua wako ambao wamesimama nje ya nafasi yako. Mungu anatuita tutubu. Musa hakufanya kosa, lakini alipoambiwa hao ndugu zako wamekukosea. Leo tuna kichwa cha somo kingine kile ambacho ni kichwa kikuu kinasema jirani zetu. Ukisoma kwenye lile somo anazungumza habari ya upendo kwa ndugu. Maana yake Mungu anatamani tuwapende na ndugu zetu. Kwa hiyo Musa alipoambiwa ndugu zako wamejaribu, wamenikosea, Alipopanda mlimani akusema kwa kweli Mungu ninafurahi kwamba waangamize wote ili mimi niwe maarufu, niwe na uzao mwingine kama Ibrahimu ulivyomwahidia. Alimwambia Mungu usifanye hivyo, ninaomba toba, ninaomba uso wako ukubali kwenda pamoja na sisi. Kwa sababu Mungu alimwambia nimekusamehe, nimewasamehe, mtaenda na malaika. Lakini akamwambia hatutatoka hapa mpaka uso wako umekubali kwenda pamoja na sisi. Ndipo Mungu akamwambia uso wangu utakwenda pamoja na ninyi, nami nitawapa raha. Kwa hiyo na wewe unapoenda mbele za Mungu usiende kwa niaba yako mwenyewe, usiende kibinafsi. Hata kama una ndugu zako ambao hawakupendi, wasipofanikiwa wakiumwa utawapeleka hospitalini, wasipofanikiwa wakipata hasara utaitwa, utawasaidia kulipa deni, hata kama huwapendi. Kwa hiyo ni bora uende mbele za Mungu, mwambie Mungu ninatubu kwa ajili yao pia. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko kwenye malango ya mwezi wa 9. Biblia inasema tutakapotubu tukamrejea tukatoa hilo fungu la 10. Anasema nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha ya nini? Ya mbinguni. Na kumkemea yule alaye. Ni kweli tunatoa fungu la 10, lakini kwa nini hatuishi kwenda kutibiwa magonjwa hospitalini? Ni kweli unatoa fungu la 10, lakini kwa nini pamoja na kwamba unatoa fungu la 10, kwa nini kule nyumbani kwenu kila siku ni magomvi yanatokea, alafu anayeitwa kwenda kusuluhisha hayo magomvi na kulipia gharama za vikao ni mwenyewe? Kwa sababu ndio maana ninakwambia unaweza ukawa unaona kwamba umetoa fungu la 10 na umefaidika, lakini bado Mungu akikuangalia anajua unacheza chini ya kiwango. Kwani hizo fedha zako Mungu alizokupa, amekupa fedha za kwenda kuwalipia watu madeni ambao waliharibu kwa uzembe wao? Lakini ndugu yako anapoharibu kule kwenu, kule kijijini kwenu, anayepigiwa simu wa kwanza ni yule kaka yake na yule dada yake aliyoko Dar es Salaam. Maana ukishakuwa Dar es Salaam kila mtu anajua una hela, si ndio eh? Hata kama una mahali pa kulala. Kwa hiyo utapigiwa simu na utajitahidi, utahakikisha umetuma hela kule kijijini ili ifanye nini? Ilipe madeni. Baba yako na mama yako akiumwa kule kijijini, anayepigiwa simu wa kwanza ni nani? Kwa hiyo unaweza ukawa umetoa fungu la 10 ukaona uko ndani ya kiwango, kumbe uko chini ya kiwango. Maana hizo fedha ambazo Mungu alikupa akatarajia ungefanyia maendeleo makubwa zaidi, bado hujaweza kufanyia maendeleo makubwa zaidi. Kuna vitu vinakuvuta nyuma. Yule alaye amekuja anaanza kula polepole. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi haya ya siku ya leo, maombi ambayo pia tunaunganisha na maombi ya malango ya mwezi wa 9, ninajua kuna mahitaji mengi ambayo unayo ya kupeleka mbele za Mungu. Unapopeleka mbele za Mungu, mwambie Mungu, nimegundua kwamba kipo kitu kinachosababisha kwamba uchumi wangu unaliwa, afya yangu inaliwa, ndoa yangu inaliwa. Kwa sababu uchumi usipokuwa vizuri, hata kule ndani ya ndoa mnakuwa hamna amani. Mama anataka kusuka kama wanawake wengine, alafu umekosa hela ya kumpa. Mwisho wa siku atakwambia tu neno la kukukebei, utachukia. Atakwambia mwanaume gani sasa? Utapata hasira. Ndoa haiwezi kuwa na amani. Utachelewa kurudi nyumbani kwa sababu kuna mahitaji watoto wanataka na wewe huwezi kuwapa. Kwa hiyo ni bora ujifanye ulichelewa kazini. Lakini ni kwa sababu gani? Laana ya kumuibia Mungu fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kwenda kuomba toba asubuhi ya leo? Kuna mwingine ananiambia, lakini sasa mchungaji, mimi sikujiandaa kutoa fungu la 10 leo. Inakuwaje? Amesema mmeniibia fungu la 10 na nini? Na dhabihu. Chukua bahasha yako, mwambie Mungu, hii ni sadaka yangu. Kilichomwokoa Lutu si kwa sababu alikuwa anajua kuomba, kwa sababu ukifuatilia hapo nyuma utagundua kwamba Ibrahimu alitoa sadaka. Na alipomaliza kutoa sadaka katika wale watu waliomtembelea nyumbani mwake, ndipo saa Bwana anaondoka akasema, lakini nitamficha Ibrahimu kweli ninaloenda kulifanya kule Sodoma? Akasema hapana, acha nimwambie tu. Akamwambia ninaenda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Ndipo Ibrahimu akaanza kujitetea pale, wakiwepo 50, wakiwepo 10. Mungu akajua kabisa huyu anachotafuta ni kumwokoa nani?
Ndugu yake. Kwa hiyo malaika wakatumwa wakaenda kumwambia Lutu, sasa unatakiwa uondoke huko wewe na familia yako, maana moto wa Bwana unateremka. Lakini aliyetoa sadaka sio Lutu, ni Abrahamu. Kwa hiyo yamkini hata wewe ndugu yako hajui kama asubuhi ya leo utatoa sadaka. Toa tu ili Mungu atume malaika kule nyumbani akawaokoe, akamwokoe yule aliyoko kwenye ulevi, akamwokoe yule ambaye hataki kufanya kazi, kazi yake ni kukuomba mpaka hela ya vocha, akaokoe kila mmoja, akaokoe na uchumi wa Tanzania. Mungu akaokoe na urithi ambao wageni wametaka kuumiliki. Mungu akaokoe na maji yetu na kuni zetu, maana pamoja na kwamba mara nyingine tunauziwa hayo maji, hata kuyapata hatuyapati. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kutoa na kuomba toba, simama kwa niaba yako, simama kwa ajili ya Tanzania. Nimesema unaweza ukasema mimi sijajiandaa kutoa, lakini hujaishiwa. Mwambie Mungu, ninatanguliza hii sadaka yangu mbele zako leo kama agano kwamba kuanzia leo nitakuwa ninakutolea fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kwenda kuomba toba? Wangapi leo wanataka kumkemea huyo alaye? Wazee wa kanisa, ninajua mna bahasha zile bahasha za kaki. Unaweza ukawa kujiandaa kutoa fungu la 10. Lakini chukua bahasha, weka sadaka yako huko ndani. Tunaunganisha haya maombi na toba na sadaka, kumwambia Mungu tunaingia mbele zako kuomba toba. Tumegundua kwamba tulikukosea sisi na baba zetu. Tulikukosea sisi na baba zetu. Tulikukosea sisi na baba zetu. Kwa sababu hiyo tunaomba rehema. Kwa hiyo nyosha mkono, pokea bahasha yako, weka sadaka yako huko ndani. Nenda mbele za Mungu. Unajua ni nini kinakula uchumi wako? Unajua ni nini kinakusumbua kwenye maisha yako? Nimekwambia sababu mojawapo ya laana. Laana inaleta magonjwa, laana inaleta umasikini, laana inaleta watu kutokupendana, laana inaleta watu kuchukiana, magomvi ambayo hayaishi kwenye familia. Weka sadaka yako huko, mwambie Mungu, ninaungana na wale ambao walijiandaa kutoa fungu la 10, ninaomba toba pamoja na wao. Na mimi ninakuahidi Bwana nitakutolea siku nyingine. Mikono, nyosha tu mkono juu ili wazee wa kanisa kuone. Wakati praise wanaendelea kuimba, alafu na mchungaji atatuongoza kwenye hayo maombi. Tutaendelea na maombi pia ya malango. Endelea kunyoosha mkono wako. Deni ya dhambi.
Msalabani ilimalizika ni huru kabisa. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia ni huru kabisa. Deni yangu, deni yangu ya dhambi. Wazee mnisaidie huku. Yesu amelipa pale msalabani, nilipewa uzima. Deni ya dhambi
Msalabani,
msalabani.
Deni ya dhambi, deni ya dhambi, msalabani, ilimalizikia ni huru kabisa.
Kuna ambaye hajapata bahasha, unataka bahasha na hujapata bahasha. Nadhani utafakari tuwe binafsi, Juu ya jambo hili ambalo liko mbele yetu. Mchungaji amenipa kutafakari. Kweli maji yetu tunauziwa, lakini pia bado yanakatika. Pamoja na kununua bado pia yanakatika. Nikakumbuka zamani nilipokuwa kijijini kwa bibi yangu, ukila nyama, nyama ikanasa kwenye meno, unatoka nje unaenda pale mahali ambako huwa mnapasuliaga kuni, unaokota kijiti pale pale mnakopasulia kuni, kimbaka kile, unaenda kutoa nyama. Lakini sasa hivi hata kijiti cha kutolea nyama mdomoni tunauziwa. Tunauziwa. Na kinatoka China, kinapakia meli, kinakuja mpaka hapa. Si jambo la kawaida. Mungu airehemu Tanzania. Amen. Mungu aturehemu wana Kibamba. Amen. Naomba unyanyue mkono wako, beba bahasha yako, simama, nyanyua mkono wako tukaombe. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia ni huru kabisa. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia huru kabisa. Funika macho yako. Hebu sema, Mungu Baba. Mungu Baba, nimekuja mbele zako asubuhi ya leo, nimesikia neno lako, nimechomwa moyoni mwangu kama wale watu waliposikia mahubiri ya Petro wakamuuliza, tufanye nini sasa? Petro akajibu, watubu na kubatizwa. Nami leo nasogea mbele ya madhabahu yako kwa ajili ya toba, kwa ajili ya rehema. Ninaomba msamaha kwa ajili ya vizazi na vizazi na vizazi ambao Bwana hawakusimama na neno lako, hawakutoa sadaka ya fungu la kumi sawa sawa na maagizo yako, sawa sawa na neno lako. Mungu wa rehema, kwa sababu hiyo laana alaye aharibuye aliruhusiwa kwenye familia, kwenye uchumi. Ndiyo maana kwenye nyumba yetu tunatafuta ni nani aliye na afadhali. Wote tukijipima tunaishi maisha yale yale. Ewe laana, sikia leo, damu ya Yesu inasafisha, inaosha, inatakasa. E Mungu Baba, ninaomba ikiwa mimi ni sababu ya laana kwenye familia, mara nyingi sijatoa fungu la kumi sawa sawa na neema yako, sawa sawa na maagizo yako, sawa sawa na mpango wako. Sababu hiyo nimeruhusu laana kwa watoto, wajukuu, vitukuu, vizazi vinavyokuja mbele yangu, kwenye familia, kwenye taifa, kwenye nchi. Ee Mungu uliye hai, leo ni rehemu, ni rehemu. Yamkini ugonjwa nilio nao, mateso nilio nayo ni kwa sababu Sikuwa mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu juu ya sadaka ya fungu la kumi, na kwa sababu hiyo madirisha ya mbinguni yakafungwa. Hata nikiita Baba usikii, hata nikilia kilio changu hakifiki mezani mwako. Baba wa rehema, leo ni rehemu, nisamehe, nitakase, nioshe kwa damu yako, nioshe kwa damu yako. Niko tayari kusimama tena kulitengeneza boma, kuitengeneza madhabahu iliyovunjika kwenye familia, madhabahu iliyovunjika Kibamba, madhabahu iliyovunjika kwenye biashara, kwenye elimu, ofisini, shambani, kwenye mifugo, kwenye taifa. Niko tayari asubuhi ya leo, niko tayari kusema nawe. Nihudumie Yesu, nirehemu Yesu, nitakase Yesu. Siku ya 3 ya mwezi wa 9 ni siku ya Utatu Mtakatifu. Mwezi huu, e Mungu, ukatakaswe kwa damu yako. Biashara yangu mwezi huu itakasike, itakasike. Kazi yangu mwezi huu itakasike kwa damu ya Yesu. Funika tu macho yako. Wewe alaye, Bwana na akukemee unayekula biashara hiyo. Bwana na akukemee unayekula elimu ya watoto hawa. Bwana na akukemee unayekula afya ya mama huyu, unayekula afya ya binti huyu, unayekula afya ya kijana huyo, unayekula afya ya baba huyo. Bwana na akukemee wewe ulai, wewe uharibuye. Hutaharibu tena, hutakula tena, hutaharibu tena. Wewe unayezuia asipande cheo, wewe unayezuia asipate ajira, wewe uliyefunga miguu yake, wewe uliyefunga mikono yake, wewe uliyefunga tumbo lake ili asipate watoto, Bwana na akukemee, maana imeandikwa, hatamkemea yule alaye, hatamuondoa yule aharibuye, hataharibu tena wala hatakula tena, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, naomba madirisha ya mbinguni yafunguke. Madirisha yamfungukie mama huyu. Madirisha yamfungukie baba huyu. Anawaza juu ya familia, akiangalia uchumi na familia iliyoko nyuma yake haviendani kabisa. Madirisha yafunguke, madirisha yafunguke, madirisha yamfungukie binti huyo, madirisha yamfungukie mama huyo. Amekutafuta muda mrefu hajakuona, e Baba. Madirisha yamfungukie kijana aliyoko mahali hapa. Mbingu zikawe wazi sasa, mbingu zikawe wazi sasa. Mibaraka ikashuke kwenye familia, mibaraka ikashuke kanisani, mibaraka ikashuke kwenye taifa, mibaraka ikashuke juu ya watoto wako mahali hapa. Rapakasaka. Nasikia upako wa madirisha kufunguka. Nasikia upako wa watu kufunguliwa uchumi wao. Madirisha yakafunguke, mbingu zikafunguke, neema ikakujilie, neema ikakujilie, neema ikakujilie, mwanga ukakuangazie, mwanga wa mbinguni ukakuangazie, mwanga wa mbinguni ukawaangazie vijana Walioko mahali hapa wakiangalia uchumi, wamesoma hawana kazi, wakiangalia maisha wanaona kwamba hamna kitu tena kilichopo mbele yao. Madirisha, madirisha, madirisha yakafunguke asubuhi ya leo. Neema ya ajabu iwashukie watoto wako mahali hapa, nguvu zako ziende pamoja nao. Nami Bwana nanyosha mikono yangu ya kikuhani kwa ishara ya kwamba uwepo wako uende pamoja nao kwenye biashara, kwa ishara ya kwamba uwepo wako uende pamoja nao kwenye kazi, kwa ishara ya kwamba aliona hasara miezi yote, lakini mwezi huu uwepo wako uende pamoja nao, uwepo wako uende pamoja nao Baba. Baba, uwepo wako uende pamoja nao kwenye uchumi wao, uwepo wako kwenye afya yao, uwepo wako juu ya elimu ya watoto wao, uwepo wako kwenye mashamba yao, uwepo wako kwenye mifugo yao. Ile neema e Bwana iende pamoja na watoto wako. Mungu, ninaomba ukawabariki. Mungu, ninaomba ukawaonekanie. Mungu, ninaomba ukawatetee. Mtetezi wao yu hai, na uhai ukaonekane tena, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Yesu makofi ya shangwe na utukufu. Ninaomba uke